Umeshawahi kujiuliza umuhimu wa kutumia mboga mboga? Kama hujawahi kujiuliza umuhimu wa kutumia mboga mboga, basi naomba leo nikujuze faida za ulaji wa brokoli. Kuna aina nyingi za mboga mboga na kila moja ina faida zake katika mwili wa binadamu, ikiwemo kuimarisha kinga mwili. Pamoja na wingi wa mboga hizo, kila moja ina faida zake mahususi ambazo unaweza usizipate katika aina nyingine za mboga au ukazipata kwa uchache. Katikati ya aina hizo za mboga ipo brokoli, mboga maarufu inayosifika kwa faida nyingi za kiafya, ikiwemo wingi wa kirutubisho adimu cha vitamini K ambacho hakipatikani kwenye mboga nyingi. Hata hivyo, wataalamu wa afya wanasema sifa kubwa ya brokoli ni uwepo wa antioxidants nzuri kulingana na uwepo wa vitamini. Ikiwa bado unajiuliza sababu za kuongeza brokoli katika mlo wako kwa kila siku, moja ya faida ya kutumia brokoli ni kusaidia mmeng'enyo wa chakula kulingana na wingi wa nyuzinyuzi. Nyuzinyuzi hizo pia husaidia tatizo la choo kigumu, kudhibiti kiwango cha asidi kwenye tumbo, kukabiliana na kiungulia au vidonda vya tumbo, pamoja na kuongeza idadi ya bakteria wazuri tumboni ambao ni muhimu kwa usagaji bora wa chakula. Bakteria hawa husaidia kuvunja-vunja chakula kwa ufanisi na pia huchangia katika afya bora ya kinga ya mwili. Ulaji wa brokoli pia husaidia kupunguza viwango vya rehemu, yani cholesterol mbaya, na kuongeza rehemu nzuri, hali inayosaidia kupunguza hatari ya kupata magonjwa ya moyo. Kwa mujibu wa tovuti ya masuala ya afya Medical News Today, brokoli ina nyuzinyuzi, antioksidanti na kemikali za kibiolojia zinazopunguza kiwango cha rehemu na kudumisha utendaji mzuri wa moyo. Uwepo wa nyuzinyuzi hizo kwa wingi husaidia kuzuia kuziba kwa mishipa ya damu kwa kupunguza kiasi cha mafuta mabaya mwilini, hali inayoweza kupunguza uwezekano wa kupata shinikizo la damu, kiharusi na mshtuko wa moyo. Tovuti ya NatureMed Scientific inaeleza kuwa mifupa yenye nguvu inahitaji virutubisho muhimu kama vile calcium, phosphorus na vitamini K, vyote ambavyo hupatikana kwa wingi katika brokoli. Vitamini K inasaidia katika mgandisho wa damu na pia huchangia uimarishaji wa madini kwenye mifupa, jambo ambalo linapunguza uwezekano wa mifupa kuwa dhaifu au kuvunjika kwa urahisi. Pia brokoli ina kiasi kikubwa cha madini ya magnesium na zinki, hali inayowafanya walaji wa brokoli kupunguza msongamano wa mifupa unaochangia mifupa kuwa dhaifu na rahisi kuvunjika. Kwa upande wa taasisi ya kansa ya nchini Marekani, National Cancer Institute, inabainisha kuwa brokoli ina kemikali zinazozuia ukuaji wa seli zenye uwezo wa kusababisha saratani. Tafiti mbalimbali zimeonyesha kuwa ulaji wa mara kwa mara wa mboga za majani jamii ya cruciferous ikiwemo brokoli unaweza kupunguza hatari ya saratani ya matiti, saratani ya tezi dume na saratani ya utumbo mpana. Mbali na kinga dhidi ya saratani, brokoli pia inasaidia wagonjwa wa saratani kupunguza madhara yatokanayo na matibabu kama mionzi na dawa za kemikali. Pia brokoli husaidia kuimarisha ngozi. Ngozi yenye afya inahitaji lishe bora na brokoli ni moja ya vyakula vinavyotoa virutubisho muhimu kwa ngozi. Vitamini C inayotokana kwa wingi kwenye brokoli inasaidia mwili kutengeneza collagen ambayo ni protini muhimu kwa uimara na mng'ao wa ngozi. Brokoli pia ina vioksidishaji vinavyosaidia kupunguza athari za miale ya jua ambayo inaweza kusababisha uharibifu wa ngozi, huku vitamini A na E vilivyopo katika mboga hizo vikiifanya ngozi kuwa na unyevu wa kutosha. Kwa watu wenye ugonjwa wa kisukari, brokoli ni moja ya vyakula vinavyopaswa kujumuishwa katika lishe. Ina misombo inayosaidia kudhibiti viwango vya sukari kwenye damu kwa kupunguza upinzani wa insulin. Uwepo wa sulforaphane inayopatikana kwenye brokoli inaweza kusaidia kupunguza viwango vya sukari kwa wagonjwa wa kisukari aina ya pili. Sulforaphane husaidia kongosho kutoa insulin kwa ufanisi zaidi na hivyo kudhibiti sukari mwilini. Mbali na hayo, nyuzinyuzi zilizopo kwenye brokoli husaidia kupunguza kasi ya mmeng'enyo wa wanga na hivyo kuzuia kuongezeka kwa ghafla kwa kiwango cha sukari baada ya kula. Hii Ni muhimu kwa watu wanaotaka kudhibiti uzito na kuepuka hatari ya kupata kisukari. Mchakato wa kuzeeka kwa kiasi kikubwa unahusishwa na mkazo wa oxidative na kupungua kwa kazi ya kimetaboliki wakati wa maisha ya binadamu. Ili kuhifadhi virutubisho vyake, ni vyema kupika brokoli kwa muda mfupi kwa kutumia njia kama kuipika kwa mvuke au kutumia katika saladi. Kwa kuongeza brokoli katika lishe yako ya kila siku, unaweza kufurahia afya bora na kuzuia magonjwa mbalimbali. Jina langu ni Fatuma Hussein, tukutane tena katika makala nyingine.